Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
Au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Serikali imeingia madarakani bila makabidhiano. Kwenye vitongoji tulifanya makabidhiano, lakini makabidhiano ya mali za kijiji hatujayafanya. Kuna swali gani hapo katikati? Kuna kitu gani mpaka Kristo Tweve mwenyekiti mahiri umesahau kukabidhi madaraka? Nyie serikali iliyoko huko mbele, mali za serikali mnazifahamu? Hata leo tukiwauliza, mnajua mashamba ya serikali? Hamyajui. Kwa nini mnakubali kiurahisi kuendesha serikali vitu ambavyo hamvijui? Ilitakiwa tukabidhi kwanza mali, tukisha kabidhi mali ndipo tuendelee na utaratibu wa kijiji. Kwanza hilo ni kosa kubwa na linaonekana lina wizi ndani yake ambao baadaye nitautolea mchanganuo. Mfano, mimi nilikuwa kamati ya fedha. Kamati ya fedha tulikodisha heka 34 serikali iliyopita. Lakini hapa haikusoma taarifa rasmi. Ila mwenyekiti alitamka kwa kinywa chake kuwa tumekodisha heka 38. Hizo nne alikodisha na nani? Wakati sisi tunamaliza serikali tulikodisha heka 34. Heka nne ni shilingi ngapi wananchi? Msio mnashangilia tu. Heka nne za kijiji tunakodisha shilingi ngapi? Heka nne ni hela nyingi sana. Mtu aweza akasimama kienyeji kienyeji bila taarifa aseme tumekodisha heka 38. 38 itakiwa tuseme sisi serikali iliyopita tuliokodisha heka hizo ni sisi serikali iliyopita. Kwa nini serikali iliyopita inatengwa? Watu wakanyosha mikono wakasema serikali iliyopita iseme. Akasema sitaki serikali iliyopita hapa, sitaki kabisa. Lakini nawaambieni wananchi, serikali iliyopita ndio inazijua rasilimali za serikali, zingine nyinyi hamzijui, lakini sisi serikali iliyopita tunazijua. Swala la pili, nataka nizungumze na mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata, unasema wewe uliletewa mashtaka machache. Mfano leo hii tuko hapa, tunaendelea na hizi ajenda, akatokea mwizi hapa. Huwezi ukasema moja kwa moja kwa vile mlileta mashtaka haya, siwezi kuyasikiliza mengine. Mashtaka hapa ni mengi. Haya, unasema tarehe 6 mngesema, tungemwambia nani? Tarehe 6 kulikuwa na vitisho hapa, tulikuwa tunanyang'anywa maiki, tunafukuzwa hapa mbele, huwezi kuongea na kila kitu. Sasa utamwambia nani mambo yako? Leo upo wewe ndio tumebahatika tumepata maiki na tutegemei kuwa tutaipata tena. Ndio maana unaona watu wanapenda kuzungumza mambo mengi, sababu hiyo nafasi inaonekana haitarudi tena. Haya, kitu kingine mtendaji, baada ya kufanya uchunguzi wa hiyo taarifa, tuliendelea kufanya uchunguzi wa kina, hatukuishia kwenye taarifa. Tumeenda benki, tuna statement ambazo zinaonyesha ndio hizo anazozisoma Omari, hatujakurupuka, statement zipo, ndio hizo anazisoma Omari. Kwa hiyo baada ya kufanya taarifa kwa kina, tulibaini uhalifu mwingine. Ni kweli tulileta uhalifu wa kwanza, lakini baada ya hapo tumebaini uhalifu mwingine wa pili. Huo uhalifu ni uvamizi wa benki na kuchukua hela benki kufanya matumizi ambayo sio sahihi. Mimi nilitegemea kungetusikiliza kwa huo uvamizi umekuwaje, uvamizi wa benki, lakini wewe unasema mimi siwezi kusikiliza mambo mengine. Kwa hiyo nataka tukamwambie nani?
Umuhimu wa mkutano huu, tulikuwa tunahitaji majibu yanayolenga hasa ajenda hizi ambazo zimetuleta hapa. Kuna mkanganyiko mkubwa wa majibu kutafuta solution ya mambo yaliyotuleta hapa, kwa sababu hawa ndio wajenga nchi na hawa wanahitaji majibu ya muhimu ili washughulike, wachangie shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa naomba sasa muda huu viongozi, kuna mwenyekiti, afisa mtendaji, nyinyi mtolee majibu ya changamoto ya maswali ambayo waliwauliza wananchi yapatiwe ufumbuzi. Amen. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa mambo ya msingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wamenuna, hawaelewi kinachoendelea hapa. Kwa hiyo kwa namna fulani mimi nilikuwa naomba utupe majibu, nini kifanyike? Je, wananchi mna imani na hao viongozi? Kama hawana imani, basi tupige kura. Ndio jambo la msingi. Magufuli anahitaji serikali ambayo inawajibika kwa wananchi. Sasa naona afisa mtendaji wa kata anatetea serikali, badala ya kusema atafute majibu ya kuwasaidia wananchi kwamba wananchi tunachotaka ni hiki na hiki na hiki. Sasa anajiingiza kwenye mtego wa kuonekana naye anatetea serikali. Amen. Kwa hiyo ni rai yangu kwangu, ushauri wangu kwangu, ili tujenge taifa bora ni lazima tuunganike wananchi na viongozi.
Imetuleta hapa. Kama mtendaji hauna uwezo wa kumaliza, wewe unasema tumalize mkutano, utamaliza mkutano, lakini watu wana chuki, watu wana maswali, ukimwambia mchango hatashiriki.
Sijawahi kufikiri hata siku moja. Miaka 5 nimekuwa pamoja na ninyi tukiwa na kina Pavelo hawa. Wananifahamu vizuri. Hakuna kitu ambacho mimi huwa nachukia kama kutumia fedha ya mtu vibaya. Sasa kwa utaratibu ambao ni sahihi tu, mimi nafikiri nimuombe tu afisa mtendaji kwamba kwa sababu inaonekana kuna sintofahamu hapa, sintofahamu kubwa. Sasa naomba mimi ni step down leo, sawa sawa, mimi nikae pembeni kama mwenyekiti, sawa sawa jamani. Mimi wakati matumizi haya yanatumika mimi sikuwepo. Sasa leo mnanituhumu sana mimi, mnasema mtendaji kwamba nambeba mtendaji. Sasa naomba niwaombe hivi, mimi kwa wadhifa wangu, kwa sababu natumia kwenu ninyi wananchi, mimi kuanzia leo nasimama kuwa mwenyekiti wa kijiji, nasimama kuwa mwenyekiti wa kijiji, lakini namuomba afisa mtendaji aitishe internal auditors aje nikague mimi kama na kasoro, lakini amkague mtendaji. Kama mimi nitaonekana na kasoro, basi aweke hadharani. Kama nitaonekana nimekula fedha nizilipe. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kama mtendaji ataonekana amekula fedha, basi azilipe. Lakini nataka niwathibitishie kwanza kwamba wananchi ndio wanaochagua mwenyekiti, si ndivyo? Na wananchi ndio wanaopitisha mwenyekiti awepo au hawepo. Sasa mimi ni mtu mzima, nina akili yangu binafsi, na uwezo wa kufanya kazi na mikono miwili na kila kitu. Sasa kwa nini ning'ang'anie sehemu ambayo nakuta kuna shida? Ndugu zangu wananchi, naomba kuanzia leo hii mbele ya waandishi wa habari hawa, mimi na step down, naacha kuwa mwenyekiti wa kijiji ili sasa uchunguzi ufanyike. Sawa sawa jamani. Uchunguzi ukishafanyika ubaini kwamba nani alikuwa na matatizo kwenye hayo, kwa sababu hii taarifa mimi mnanituhumu, lakini mimi sipo kwenye hiyo taarifa, sihusiki kwenye hiyo taarifa.
Kama kuna shida nyingine, hiyo ni shida nyingine vile vile ambayo mnaisema, lakini kitu cha msingi, kwa mfano tulikuwa tunazungumzia wakasema kuna upotevu wa shilingi 2,800,000, na nimetolea ufafanuzi kwa nafsi yangu kwamba hiyo 2,800,000 iko wapi, lakini bado kuna watu wakaenda mbali kwamba kulikuwa na gharama ambayo iliandikwa 3,160,000, vile vile 275,000. Nazo nimetolea ufafanuzi kwamba kwa sababu walivyokuwa wanafanya makabidhiano ambayo yalifanyika kwenye mkutano mkuu ambao mkasema vitu vingine tuendelee navyo, na ndio maana mkakubali kwamba tuna haja ya kuendelea na ujenzi, kuna haja ya kuchukua hiyo fedha iliyoko benki, bado mkapanga mikakati ambayo ni ya maendeleo kwa ujumla. Lakini baadaye wakasema kwa taarifa ya mtendaji ambayo ni 2,800,000 iko wapi? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeitolea maufafanuzi na nimetoa ufafanuzi kupitia hii benki statement kwamba zalioanzia ambayo mlikubaliana ilikuwa 9,960,000, 5,969,340 na senti 78. Lakini kafika kwenye mjumbe aliyepita kwamba kuna hela hapo awali zilikuwa zimechukuliwa na matumizi yake hayaeleweki ni yalikwenda kwendaje. Mimi nikasema sasa kwa hiyo taarifa ambayo sasa tukianza kutolea majibu hapa, mimi najua mwezi ujao Tutakuwa tayari kwa sababu bado mmeendelea kuchangia baadhi ya mambo ambayo sasa waliomba wasome, tuunganishe taarifa ya mapato na matumizi yaliyofanyika hapa katikati tangia hiyo ya tarehe 6, ambayo mimi nilimwambia mheshimiwa mwenyekiti, mimi na kiprotocol huwa hatupendi kuingilia sana vikao vyenu vya ndani, huwa tunaingia kama pale pana shida. Sasa mimi naenda sambamba na pale penye shida.
Sisi kama chama hatuko tayari kusikia ubadhirifu wa fedha ya aina yoyote ile ya mwananchi kupotea. Tunda hoye! Hatuko tayari kusikia fedha ya mwananchi yoyote yule imepotea, tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Hatuko tayari. Nataka niwaambieni, hatuwezi kuinuka kirahisi rahisi tukaondoka. Wanasema tumefunga mkutano. Nimejaribu kuinua mkono, hawakutaka kunipa mkono. Nakushukuru sana mtendaji wangu, lakini ningeenda ningepeleka taarifa kwa mkurugenzi wako kwamba huyu alikuwa ni mkaidi, hakutaka kunipa mkono. Hawa wananchi wanayo haki kabisa ya kusema pale ambapo wamepotelewa vitu vyao, na kwa sababu hasa wanapoteza nguvu zao.